Ilikuwa ni jana mishale ya saa 5 katika hoteli ya Serena ambapo kulikuwa kuna presi ya Simba pamoja na waandishi wa habari. Ilikuwa aim kubwa ilikuwa ni yeye afisa mtendaji huyo mkuu wa Simba kuweza kututambulishia afisa mtendaji mpya wa klabu ya Simba ambaye ataanza majukumu yake siku ya kesho, na aliweza kumtambulisha jana mapema kabisa. Ni Bwana Senzo ambaye anatokea nchini Afrika ya Kusini. Ni mtu ambaye na yeye ana uzoefu na hizo kazi. Kwa hivyo basi ameingia CEO mpya ndani ya klabu hiyo ya Simba. Jana tuliweza kumtambua rasmi kabisa. Basi baada ya hapo aliweza kuongea na waandishi wa habari na alitoa wito mzito sana kwa Haji Sunday Manara. Unataka kufahamu alitoa wito gani? Bana, hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Kavishe bana. Acha nikusogezee tu wito ambao Haji Manara amepewa na bosi wake huyo mpya. Amempa wito mzito sana sana sana, na Haji Manara mwenyewe ametuthibitishia hilo katika ukurasa wake wa Instagram. Haji Manara bana amepewa wito wa kuhakikisha kwamba jina la Simba linakuwa kubwa zaidi Afrika. Hata sasa hivi ni kubwa, lakini kiongozi mpya huyu anataka jina hilo liwe kubwa zaidi na zaidi, lakini pia katika kila mechi iwe ya kimataifa ama sio ya kimataifa, games zote ametaka ahamasishe basi mashabiki waweze kuujaza uwanja kama ilivyo desturi yake. Basi Haji Manara amefurahia hilo na yeye pia ameahidi mazito. Basi amethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anautumia. Hiyo ni official page ya Haji Manara. Ameweza kuposti baadhi ya picha ambazo alikuwa katika presi hiyo yeye pamoja na kiongozi mpya huyo, afisa mtendaji mpya Bwana Senzo, ambapo aliandika maneno yaliyosomeka hivi: maneno yako ya kunipongeza uliyosema kwangu katika presi ya leo yameniongezea nguvu, na nimeusikia wito wako wa kutaka kuongeza brandi ya klabu sambamba na kutaka tuhakikishe watu wanajaa viwanjani katika game zetu. Hilo na nikuhakikishie CEO wetu mpya, ondoa shaka na eneo hilo la branded na hamasa ni eneo langu la kujidai, tutalitimiza inshallah. Akawashukuru, lakini akamtagi ama akammention Senzo, ambapo anatumia football_senzo katika ukurasa huo wa Instagram. Ndo kama hivyo, Haji Manara amepewa wito na CEO mpya Bwana Senzo, lakini pia na yeye ameupokea wito huo kwa mikono miwili na kuahidi makubwa, kwani amesema ni eneo lake la kujidai. Basi mimi nimeona nikusogezee kwa wewe ambao ulitamani kujua majukumu ya Haji Manara yamekaa vipi. Yeye anaendelea na majukumu yake, hajabadilishwa ofisa habari, bali amebadilishwa afisa habari, amebadilishwa afisa mtendaji ambaye ni CEO. Ndo kama hivyo, Bwana Crescentius Magori ameachia kijiti na kumkabidhi Bwana Senzo, na kesho ataanza majukumu yake rasmi kabisa, na tutaanza kumuita Crescentius Magori kwamba yeye ni mstaafu. Alikuwa amepewaga mkataba wa miezi 6 pekee, lakini walikuwa bado hawajapata mtu ambaye ni sahihi wa kuweza kumkabidhi. Hatimaye wamempata na ameweza kuachia kijiti kwa roho safi kabisa, na hatimaye Bwana Senzo kutokea pale Afrika ya Kusini ameweza kupokea majukumu aliyoachiwa na Crescentius Magori na kuahidi makubwa hata yeye kwamba atafanya uzuri zaidi. Haji Manara na yeye amepokea wito wake wa kuweza kukuza jina la klabu, kwani hiyo ni kazi yake yeye kama msemaji, lakini pia kuhamasisha mashabiki kuweza kujaa katika viwanja tofauti tofauti kunapokuwa na games mbalimbali za Simba. Bana, hii hapa ni Dream Online TV, nikutakie tu Jumapili iliyo njema kwa ambao mpo kanisani na msio makanisani, lakini ambao mpo mnajiandaa kuelekea katika ibada, basi mimi niwatakie ibada njema, kila laheri. Rehema Kavishe Sports Lady kutokea Dream Online TV, nitakusogezea zingine kalikali hapo baadaye baadaye.